Mkutano maalum wa Baraza la Vyama vya Siasa pamoja na wadau wa demokrasia ya vyama vingi ambao tunatarajia utafanyika kuanzia tarehe 11 mwezi wa 9 mpaka tarehe 13 mwezi wa 9 katika ukumbi wa Mwalimu Julius Nyerere uliopo hapa Dar es Salaam. Na tunatarajia mgeni rasmi katika mkutano huu atakuwa ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, ndiye atakayekuja kutufungulia mkutano wetu huu wa tarehe 11, na tunatarajia kwamba pia utafungwa na Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi mnamo tarehe 13, ambapo ndio kilele cha mkutano huo. Nakumbuka kwamba tulikuwa na mkutano kama huu tarehe 15 mpaka 17 Disemba mwaka 2021, ambao pia uliwakutanisha, ulikuwa ni mkutano maalum pia wa Baraza la Vyama vya Siasa pamoja na wadau wa demokrasia wa vyama vingi. Na katika mkutano ule pia alifungua Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Matokeo ya mkutano ule sote ni mashahidi, kuliundwa kikosi kazi cha Mheshimiwa Rais ambacho kilikuwa kinaratibiwa na ofisi ya msajili wa vyama vya siasa, na kikosi kazi kile kilifanya kazi yake takriban kwa miezi 10 na kikaja na ripoti na mapendekezo ambayo yaliwasilishwa kwa Mheshimiwa Rais baada ya wadau wa vyama vya siasa pamoja na wadau wa demokrasia wa nchi hii na wananchi wa nchi hii kutoa maoni yao. Masuala mbalimbali yajadiliwa katika kikosi kazi, na Mheshimiwa Rais akatoa maagizo kwa taasisi zote zilizoguswa kufanyia kazi yale maoni ya wadau wa demokrasia. Na tayari maoni yale yamefika katika taasisi husika na baadhi ya taasisi zimechukua hatua hizo. Kwa hiyo lengo la mkutano huu kubwa kabisa, kwanza ni kupokea taarifa kikosi kazi, lakini pia kutakuwa na nafasi ya kujua ni mambo gani ambayo yameshafanywa kazi na mambo gani ambayo hayajafanywa kazi, kiasi ambacho wadau wa demokrasia watapata fursa ya kutoa maoni yao na kujadili kasi iliyotumika mpaka sasa tulipofikia, na nini tunaweza na wapi tunaelekea na nini kifanyike. Hayo yatatolewa katika maazimio yatakayotokea katika mkutano huo. Waswahili wanasema mwiba ulipoingilia ndipo utakapochomokea. Wadau hawa ndio walikuwa chachu ya kuanzisha kikosi kazi, na wadau hawa hawa leo watajadili mapendekezo ya kikosi kazi na utekelezaji wake. Katika mkutano huo tutakuwa na wadau wengi na wananchi tofauti, mkiwemo mwenyewe wanahabari. Kwa hiyo tunawaomba wanahabari hii leo tumewaita mujulishe umma na waalikwa wote kwamba mkutano wetu huu upo na utazinduliwa tarehe 11. Tunaombwa kufika kwa wingi na kuangalia namna gani serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeingia katika utekelezaji wa yale maoni ambayo yalitolewa na wadau wa demokrasia pamoja na wananchi wa Tanzania kwa ujumla. Kwa hiyo siku hiyo tutapata fursa ya kujua wapi tulipotoka na wapi tulipo. Niseme tu kwamba maoni mengi ya wadau yalizingatia zile 4Rs ambazo Mheshimiwa Rais amezianzisha. Kwa hiyo hata maoni ya watendaji wamezipokea 4Rs na wameanza kufanyia kazi hayo maoni ya wadau kupitia hizo 4Rs. Kwa hiyo nisiwatoe utamu wa mkutano. Lengo kuu la leo ilikuwa ni kuja kujulishana tu mkutano huu unapoelekea. Lakini kutakuwa na mada nyingine pia ambayo itazungumzia hali ya siasa nchini. Kama mtaona bango letu ambalo litakuwa linaonesha kule, linasema kwamba ni mkutano ambao utajadili, utatathmini maoni ya kikosi kazi na utekelezaji wake pamoja na hali ya siasa inavyoendelea. Kwa hiyo pia kutakuwa na tathmini hiyo ambayo wadau wa demokrasia wataifanya, waangalia wapi tulipo sasa tokea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya 6 kuingia madarakani na wapi tunaelekea, tathmini ikoje. Kwa hiyo wadau watapata fursa pia ya kulijua hilo. Kauli mbiu ya mkutano huu, imarisha demokrasia, tunza amani. Na hii ndiyo theme ya mkutano wetu na ndiyo matarajio makubwa ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano kwa sasa. Anapenda kuona watu wanakuwa na demokrasia na demokrasia inakuwa, lakini katika ukuaji huu wa demokrasia na amani yetu pia inaendelea kudumishwa.